Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Hapa si mwingine mnaongea naye ni Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Naam, lakini nikiwa ndani ya wilaya Nyamagana, kata ya Butimba. Karibuni sana sana wapenzi wote wa Dr. Kagufa, karibuni katika duka letu la Kisuna. Kama mnavyoona, tunauza dawa aina mbalimbali na tunatoa matibabu na ushauri aina mbalimbali. Karibuni sana. Naam, ukifika Mwanza uliza wilaya ya Nyamagana, alafu uliza hospitali ya Nyamagana. Lakini pia hapo hospitali wilaya ya Nyamagana opposite yake kuna msikiti unaitwa Masjidi Johari. Duka letu lipo ndani ya msikiti au opposite au katika viduka vya msikiti wa Johari. Karibuni sana. Leo nataka niongelee habari ya dawa ya meno. Nitazungumzia habari ya dawa ya meno kwa sababu watu wengi wamekuwa na matatizo ya meno. Lakini kabla ya kuzungumzia dawa hii ambayo ndiyo kiboko na majibu kwa ajili ya meno, tutazungumzia madhara kwanza ya meno yenyewe. Ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania, wengi wameathirika meno kwa kung'oa meno, na meno haya yakisababishwa na wadudu. Lakini tatizo kubwa ni nini? Tatizo kubwa ni ulaji wa vyakula. Yaani mtu anakula chakula lakini hawezi kufanya usafi katika muda mwafaka. Meno yetu sisi inatakiwa unapokula chakula kama ni asubuhi, lakini pia baada ya kumaliza kula chakula upige mswaki. Na hata kama itafika saa 6 mchana, lakini jitahidi kupiga mswaki. Lakini ukiacha hadi jioni na wakati mwingine ukalala hivyo bila kupiga mswaki, maana yake kuna vile vyakula ulivyokula, yale mabaki huwa yanabaki katika meno. Sasa yale mabaki yanapobaki katika meno, kuna wadudu wabaya sana ambao wanaingia katika fizi za meno na tayari kuanza kujificha katika fizi za meno. Kwa hiyo wanakula zile kuta za fizi za meno, mwisho wa siku wanatengeneza shimo, alafu wanaishi chini ya jino. Kwa hiyo lazima utang'oa meno au meno yataharibika kwa namna yoyote ile. Meno utang'oa au meno yatakuwa nauma sana, au wakati mwingine fizi zikaanza kutoa damu. Kwa hiyo utaanza kuona kuanzia mazingira ya watoto wadogo na hadi watu wazima. Watu wengi sasa wameharibikiwa meno, wengine wanatoa meno, lakini wengine wanabubujikwa na damu katika fizi za meno, na wakati mwingine wengine hata hufanyiwa upasuaji au operation kwa ajili sasa ya kuweza kumweka sawa, kwa sababu tayari kila siku mtu huyu anatoa meno. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, ugonjwa wa meno ni mbaya sana, au wadudu wanaotokana na meno ni wadudu hatari sana. Unaweza ukamaliza meno yote mdomoni. Sasa nini cha kufanya? Tumekuja na majibu ili uweze kujitibu meno, lakini dawa hiyo iweze kukukinga pia kutokupata maambukizi ya wadudu hao. Kama unavyoiona dawa hii, hii ni dawa ya meno. Hii ni dawa ya meno, iangalie vizuri, ni dawa ya meno itokanayo na mtishamba. Hii ni dawa ya meno itokanayo na mtishamba. Dawa hii inaua wadudu wote watokanao na meno au watokanao na mdomo, wadudu wote hatarishi ambao wao huvizia kuweza wewe uweze kung'oa meno yako. Dawa hii inaua wale wadudu, lakini pia dawa hii inakinga, inakukinga wewe usiweze kupata maradhi yoyote ya wadudu wa aina yoyote watakoweza kuleta athari katika mdomo wako. Tukizungumzia wadudu aina yoyote, wadudu wako aina mbalimbali. Wako pia wadudu wengine hutengeneza fungus ya mdomo. Wadudu wengine hutengeneza fungus ya mdomo. Kwa nini wanatengeneza fungus ya mdomo? Kuna yale mabaki ya chakula yanayobakia mdomoni kwako, hasa sehemu za ulimi. Kwa hiyo wako wadudu wa aina nyingine nao pia wao maisha yao hukimbilia kuishi katika sehemu za ulimi au katika pembeni ya mdomo. Kwa hiyo wale wadudu huishi katika zile kuta za pembeni ya mdomo, nao pia hawa hutengeneza fangasi ya mdomo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ulimi unavimba au unakuwa na madonda, au mwisho wa siku sehemu za mdomo zote hizi zikaliwa, basi ujue hawa ni wadudu wanaotengeneza fangasi ya mdomo. Kwa hiyo dawa hii inatibu au inaua wadudu wote watokanao na mdomo. Inaua wadudu wote, lakini pia inakukinga. Unapoitumia dawa hii ujue inakutibu na kukukinga. Matumizi yake ni rahisi sana.
Unafungua vizuri kifuniko chake. Kama huna kijiko basi unatumia kifuniko hiki, unaweka mdomoni, unasukutua na kutema, au unaweka mdomoni unapigia mswaki. Naam, ili kusudi dawa iweze kuzama moja kwa moja katika fizi za meno na kwenda kuua wale wadudu wa meno. Ukitumia dawa hii ni sawa na dozi moja. Kwa hiyo utakapomaliza dawa hii, elewa kabisa kwamba wadudu wote mdomoni utakuwa umewaua. Lakini pia ni dawa ambayo inaung'arisha meno. Meno yako yanakuwa masafi au meupe, lakini pia ni dawa inayokukinga. Dawa hii inapatikana kwa bei rahisi sana. Ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania. Tumetengeneza dawa hizi ili Watanzania wote waweze kupata huduma. Sasa tunajua Tanzania na nchi mbalimbali hali ya kiuchumi sio nzuri. Kwa hiyo kama wataalamu wenu ambao tunawajali, dawa hii utaipata kwa shilingi 2000 kwa hela ya Kitanzania. Dawa hii ni shilingi 2000 tu kwa hela ya Kitanzania. Popote pale ulipo, sisi tupo na dawa hii itakufikia. Ukiwa Burundi, Rwanda, Kongo, Zambia, Malawi, Warabuni, Marekani, dawa hii itakufikia. Kitu kikubwa ni kufanya mawasiliano na Dr. Kagufa. Sasa kwa wale wanaohitaji mawasiliano na Dr. Kagufa walioko nje ya nchi, unaanza na alama ya jumlisha 255 762 6269 75. Narudia, unaanza na alama ya jumlisha alafu unaandika 255 alafu 762 6269 75. Lakini waliopo nchini Tanzania unaanza na jumlisha 0762 6269 75. Utapewa ushauri, lakini pia unaweza ukapata mawasiliano moja kwa moja. Lakini kushauri, fuatilia moja kwa moja YouTube zangu ili uweze kujifundisha mambo mengi. Ili uweze kuingia katika YouTube yangu, basi andika Dr. Kagufa, utanipata na utapata vipindi vyangu vingi, kwa sababu huduma zangu nyingi natoa bure. Ndugu zangu, dawa hii ni majibu ya wadudu wanaosumbua mdomo wako. Basi baada ya hapo niseme wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukrani sana na watakia siku mwema.